Naitwa Veneranda Malima, ni afisa mawasiliano mwandamizi Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu. Tupo hapa viwanja vya Mnazi Mmoja kwa lengo la kuleta huduma karibu zaidi kwa wadau wetu ambao wengi ni wanafunzi na hasa wale ambao wanatarajia kujiunga na vyuo vya elimu ya juu mwaka huu 2019 2020. Hapa katika banda la Bodi ya Mikopo tunatoa huduma, tunawaelekeza wanafunzi jinsi ya kujaza na vile vile tunawapa vipeperushi, vijitabu ambavyo vinaonyesha sifa, vigezo, utaratibu wa kujaza mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Mwaka huu 2019, serikali imetenga bajeti ya shilingi bilioni 450 na hii itawezesha kusomesha wanafunzi wapya 45,000. Mwaka jana tulitoa mikopo kwa wanafunzi 41,485 wa mwaka wa kwanza. Kwa hiyo mwaka huu kuna idadi ya takriban wanafunzi 4,000 ambao wataongezeka, ambao watanufaika na mikopo ya elimu ya juu. Lakini vile vile kwa ujumla wanafunzi ambao watapata mikopo, wale wa mwaka wa kwanza na wale ambao wanaendelea na masomo pia idadi yao imeongezeka, wataongezeka kwa jumla wanafunzi 1,000. Mwaka huu ambao umeisha wa 2018 2019 tulikopesha wanafunzi 122,000, lakini mwaka ambao unaanza wa kimasomo tutakopesha wanafunzi 123,000. Mwanafunzi huyu anatakiwa awe muhitaji. Muhitaji kwa ufafanuzi ama kwa tafsiri ya Bodi ya Mikopo ni mwanafunzi ambaye ama ni yatima au ana mzazi mmoja, mzazi mwingine amefariki, lakini hao wote wanatakiwa waweke uthibitisho wa vyeti vya vifo vya wazazi wao. Lakini vile vile mwanafunzi ambaye ni muhitaji, ambaye kwa mfano wazazi wake wapo lakini hawana uwezo, alisomeshwa, tunataka tupate uthibitisho wa taasisi ambayo ilimsomesha. Kwa kuna kiambatanisho cha aina hiyo. Mwanafunzi huyo pia ambaye anaweza akawa, tunamuita pia katika kundi la uhitaji, akiwa na ulemavu ama wazazi wake wana ulemavu, tupate barua ya daktari wa hospitali ya wilaya ama ya mkoa ambaye atathibitisha ulemavu wa mwanafunzi mwombaji au wa wazazi wake. Kwa hizo ndio sifa kuu ambazo zinamtaja sasa katika kipengele kile cha uhitaji ambacho kinahitaji kupata viambatanisho kwa ajili ya kutuwezesha sisi kuweza kumpangia mkopo ambao anastahili. Ili kupewa mkopo, kwanza kabisa awe Mtanzania ambaye amehitimu kidato cha 6 ama stashahada ndani ya miaka 3, au pia kama amesoma mafunzo ya ufundi NTA au amefikia level 6. Lakini pia mwanafunzi huyu anatakiwa huo mkopo au ameuomba kupitia katika mfumo ambao tunauelekeza. Mwanafunzi huyu pia anatakiwa mwisho wa yote, baada ya kuwa ameomba na hizo sifa zingine, awe amepata udahili katika moja ya vyuo ambavyo vinatambulika hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo hizo ndio sifa kuu za mwanafunzi ambaye anastahili kupata mkopo.